And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Show your love for my man, Deo Gratius!
Thank you very much. Mambo vipi? Mwezi wa 11 mwaka huu was a very, very special month kwangu kwa sababu tarehe 13 ya mwezi huu mimi na girlfriend wangu tumetimiza miaka 6 as boyfriend and girlfriend. Yes, that's very true.
Na bado hujamuoa tu.
This woman is not only my girlfriend, she is my best friend. I love her so much. And I'm very sure she loves me too. Maana ameweza kuvumilia upumbavu wangu kwa miaka 6. Cha msingi mama, kokote uliko ujue tu mimi naendelea kuombea. Roho wa Mungu aendelee kukubariki hivyo hivyo. Usishtukie kabisa kwamba umeopoa kiazi. Wambea kama kawaida. Wambea kama kawaida hao wanataka kujua mlienda wapi kwenye anniversary yenu. Wewe, koma. That information is classified. Ila nitawaambia wapi hatukwenda. Hatukwenda kwenye mbuga za wanyama. Na tatizo sio yeye. Shida ni mimi. Mimi jamani, mbuga za wanyama siwezi. Na sio kwamba eti labda nawachukia wanyama, hamna. Eti naanzaje kumchukia nyumbu wakati yeye ndo Tanzanian sweetheart? Unamchukia nyumbu ili simba na jopo lake wamle nani kwa mfano?
Huyu huku.
In fact, mimi nampenda nyumbu. Nyumbu yuko very interesting. Unajua ukienda mbuga za wanyama they tell you wanaamini nyumbu ndo mnyama wa mwisho kuumbwa. Kwa nini? Ukimwangalia nyumbu ni kama Mungu alikuwa anaungaunga. Si ndio? Viungo vya wanyama wengine vilivyobaki. Kwa mfano ana mkia wa farasi, ana miguu ya ng'ombe, kichwa cha panzi, dakika 2 kasahau. Alafu unajua ni nini? Ni kweli. Kwa sababu nyumbu hata ukimkuta Instagram. Nyumbu hata ukimkuta Instagram ana mkia wa Kihaya, miguu ya Kichaga, kichwa cha panzi, anaposti mwenyewe dakika 2 kasahau. Mimi nisamee tu. So as you can see, I have nothing against animals. Mi siendi mbuga za wanyama, sio kwa sababu sipendi wanyama. Tatizo ni matour guide. Ngongo mie bro. Kazi ya tour guide nafikiri ni kazi rahisi kuliko zote. Bwana, hiki ni hiki, kile ni kile, kile kile kinakaaga pale. Tatizo la matour guide, kila mtu anataka kujikuta Tarzan. Kwamba hili poli mimi nalijua. Nimezaliwa humu. The way wana matour guide wanaelezeaga vitu ni kama vile yani hakuna logic mbuga za wanyama, ila tu kuna kauchawi fulani ambako wanakafahamu wao peke yao. Akwambia karibu Serengeti, hii ni mbuga ya maajabu. Maajabu ya kwanza ni kwamba kipindi cha jua kali kama saizi, wanyama huwa wanaondoka kwenye nyasi, wanakaa Chini ya miti mirefu. Hayo maajabu yako Serengeti peke yake. Yaani ni sasa wewe uje kwangu nikwambie mwanangu, mimi naishi ghetto lakini ghetto langu mimi la maajabu. Yaani ili ghetto langu mwanangu ukiwasha taa panya huwa na mtindo wa kuingia chini ya makochi. Yaani ni maajabu ambayo unalikuta kwenye hili ghetto peke yake. It's stupid, right? Oh, wait. Naombeni tunyamaze. Tunakaribia tembo. Tembo huwa hawapendi kelele. Bro, hata wewe ungekuwa na masikio makubwa vile, unafikiri ungependa kelele? Anyway, back to my girlfriend. Baada ya miaka 6, mimi nimeamua sitakuja kubishana na girlfriend wangu tena. I'm done. I am very done. Wewe fikiria tu mwanangu. Miaka 6 yote hakuna ubishani hata mmoja ambao mimi nimewahi shinda. Sipoteza muda huko. Let me tell you something. Dunia nzima hii hakuna mwanaume hata mmoja anayeweza kabishana na mwanamke alafu akamshinda. Hayupo. Hakuna, hawapo. Na wanaume wa design hiyo kama wapo basi watakuwa wachache sana, wachache mno. Na Dudu Baya atawataja kwenye listi yake. Mwamba unamzidi bebe maneno. Mwamba! Wewe niwaambie kitu. It's impossible kwa mwanaume kumzidi maneno. Huwezi kumzidi kubishana mwanamke simply because she's a woman. Wanawake wametuzidi mbinu, sio hoja, hoja tunazo. Bro, wewe ni mara ngapi umegombana na mke wako? Mnabishana. Kosa ni lake, lakini katikati ya ugomvi wewe ndio unaomba po. Kama uko kwenye misa ya Kwaresma, kwamba basi mama, yaishe mama, yaishe mke wangu, nilikosea mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa huyu mwanamke asinivuruge. Unamwangalia wasema huyu mwanamke wewe, takupiga nikuvunje vunje. Kosa lako mimi nikuombe msamaha? Pumbavu. Haya maneno nasema kimoyomoyo sasa hapo. Hayo ni kimoyomoyo. Here's the thing. Swali linabaki pale pale. How is it that kosa lake, mjinga yeye, mkorofi yeye, mgomvi yeye, kila kitu yeye, ila kwenye ugomvi wewe ndio unashindwa? Bro, mbinu. Wanawake wanajua kabisa kwamba sisi miamba tumewazidi mbinu. Kwa hiyo kwenye ugomvi wanahakikisha unacheza beki, hauleti mashambulizi, hakuna hoja ya msingi hata moja utakayoongea. Mbishani mzima wote watakuwa wanafanya kazi ya kujidefend. Bro, mwanamke anakwepa swali, anajibu swali kwa swali, anakusingizia, anajiua ye mwenyewe, anajilipua na watu wengine, alafu mwisho anaita mashahidi. Nitakuelezea. Unaingia ndani, unamkuta yuko kitandani, yuko na simu anachata, anacheka. Huyu naye, Pata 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 pata. Unamuuliza swali, anaitika lakini hakujibu. Mama, Simu ya nani, shati langu liko wapi? Pata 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 pata. Mama, shati, shati. Ah, bwana shati lako angalia hapo kwenye nani. Oi jamani huyu. Pata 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 pata. Kwa unamuuliza swali la kawaida kabisa. Mama, naona leo uko busy. Ni nani ana keep busy kwenye hiyo simu? Hilo swali ajibu, anakwepa. Anakuuliza swali ambalo halina uhusiano wote na swali.
Kwa hiyo jamani, mimi nisitumie simu yangu, si ndio? Ha, mama, mimi sijasema wewe usitumie simu yako. Mimi nilikuwa tu nauliza una chat na nani? Ndo maana yake. Kwa sababu wewe umekuja hapa na mahasira yako, umeanza kusema oh, mimi na chat na wanaume. Nishakwambia mimi bana, mambo yako ya mahasira hasira mimi sitaki bana mimi. Kwa nini unisikii? Mama, hasira mimi. Ndio wewe. Kumbe nani sasa unataka kukataa hapa? Nimekuona toka unaingia pale mlangoni una mahasira, alafu unataka kunibishia hapa. Kwa hiyo mimi sikujui wewe ukiwa na hasira, si ndio? Wanakujua hao wanawake wako wengine, eh? Mama, mimi sijasema wewe unijui jamani, mimi tu. Lakini ila mimi mbona sina hasira? Kwa hiyo nakusingizia, si ndio? Kwamba humu ndani mimi peke yangu ndo na mahasira, si ndio? Ndio, na ndio maana siku ile tulivyoenda kwenye ile sherehe marafiki zako waliniangalia vibaya. Kwa sababu wewe uliwaambia mimi na mahasira. Ah, usiwatetee, sitaki. Mimi na mahasira na mahasira na mahasira na mahasira na mahasira. Ya, na mahasira. We mama, hiki chake kinatoka wapi? Kimoyo moyo lakini. That's funny. Lazima tucheke hapo eti. Mama. Acha basi mama. Acha. Haya mambo ya hasira yanatoka wapi mke wangu? Hebu acha. Deo. Unanicheka. Unanicheka, si ndio? Kwamba nachoongea hapa wote ni ujinga. Kwa hiyo mimi ni mjinga, si ndo maana yake Deo? Na mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo mimi mjinga, mama yangu mjinga, baba yangu mjinga, dada yangu wajinga. Kwetu wote wajinga, hadi kaka Dismas wa Korogwe naye mjinga tu kwako. Huyo kaka Dismas wa Korogwe MP kambi ya jeshi Korogwe huko. Here's the thing. Wakati anaendelea kujilipua sasa yeye, tuko pamoja hapo? Wakati anaendelea kujilipua yeye na ukoo wake mzima, Mungu si Asmani, inaingia simu. Unasema, Mungu Baba, akipokea hii simu siongei tena mpaka ugomvi uishe. Kimya. Ah, Mungu mkubwa, pokea simu dada yake. Dada yangu mpenzi, niambie dada yangu mjinga mwenzangu. He? Mjinga? Dada yangu, ndio tunavyoitwa huku siku hizi. Na nani anatoa jibu la kinafiki hujaisikia duniani? Ah, dada yangu, mambo ya ndoa haya utayaweza? Basi dada yangu acha tu. Nitakwambia dada, nitakupigia baadaye. Nitakupigia baadaye. Kile kitenge niliacha pale juu ya kabati. Ulikiona? Basi baadaye tutaongea dada yangu. Mwana huko kwenye kona huko sasa umekausha. Si ndio? Watakumaliza ugomvi. Siongei mpaka ugomvi uishe. Kitu ambacho hujui bro. Mwanamke akianzisha ugomvi huwa uishi mpaka umalizie mwenyewe, atakuchokonoa tu. Lazima tu utaongea. Sikia, naona unajifanya umenyamaza. Nyamaza, tunaongea hapa wote si ujinga.
Ya maana hiyo laptop yako unayoibonyeza bonyeza. Watu na laptop zenu. Si wajinga, tutazipata wapi kama hizo? Kwetu sisi maskini wa mwisho sisi tunatoa wapi laptop kama hiyo? Tunakushukuru wewe maskini wa mwisho, sisi tunakushukuru wewe Mungu wa pili. Maana bila hiyo mali yenu yako kwetu tungekufa na njaa. Kwa hiyo naona ndio umeamua unioe uje uninyanyase. Kama umenichoka si uniache, si uniache, si uniache. Bro, yeah, it pisses you off. Yaani hapa lazima tu panic. Na kweli una panic, unalopoka kitu, unavuruga kila kitu. Kwa kifupi, unanasa kwenye mtego. Karo, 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 Karo! Karo, niache, sitaki kubishana wewe leo mama, sitaki. Na kama huo upumbavu wako unaouongea hapo unauona wa kweli, basi kila kitu unachosema ni sawa. Hey! Sawa? Anatoa conclusion hiyo hujawahi isikia. Ha! Kwa hiyo unasema mimi ni mjinga, kwamba kwetu ni maskini, si ndio? Sawa, sawa. Anavuta waya. Anatengeneza kwanza conclusion yake, afu anavuta waya, anapiga simu makao makuu kwa mama yako mzazi. Halo mama, shikamoo. Si jambo mamangu za huko. Ah mama, mimi naendelea tu vizuri. Mamangu, lakini mimi jamani, yani mama, yani nashindwa hata kuongea mamangu, yani mimi yani mama, yani mimi jamani, yani. Hey, mama, Deo. Yani mama, acha tu. Anatoa ripoti fupi ya kilichotokea, akianzia mwisho kwenda mwanzo. Yaani kama leo mama kanikuta tu nimekaa natumia simu yangu, akaanza kusema, oh, nyie kwenu maskini hamna maana, bila mali yangu nyie mngekufa na njaa kwenu nyie, kwa sababu nyie ni wajinga tu kwenu. Mama yako mjinga, baba yako mjinga, dada yako mjinga, hadi kaka wa nani, kaka Dismas wa Koroga naye mjinga tu. Na ndio maana wewe ukikaa hapa nyumbani huna la msingi unalolifanya. Unakalia tu kuchati na wanaume kwenye simu, umalaya kwenye simu. Na ndio maana nikikwamba mashati yangu unipi, hebu niambie mama. In what world did this take place? Yani hii conversation imetokea kwenye dunia ipi? Mamako ana panic huko, anataka kukulaani. Pigia simu unawaka. Unarudi Karo, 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 Karo. Umempigia mama simu ya nini Karo? Alafu vitu unavyomwambia vitu wa Karo. Alafu unajua kabisa mama ni mgonjwa, vitu gani unamwambia? Mimi nimezungumza haya maneno Karo. Akiona umepanic, umepaa juu, anakubali kushindwa. Ngoja nikwambie kitu. Mwanamke hata akikubali kushindwa, bro, umeshindwa wewe. Ha! Deo. Kwa hiyo haya maneno hujaongea. Kwa mimi nakusingizia, si ndio? Tuache, wewe umesema mimi nataka kumuua mama yako. Au umesema mimi nataka kumuua mama. Tuache basi, yaishe, yaishe. Yaishe, yaishe. Unajua yameisha. Thank you. Sasa hiyo ndo mnisimange bana. Kidding. Yaishe, yaishe. Wewe umesema sitaki. Masaa 5 baadaye bro. Washangaa. He?
Mbona humu ndani leo hamnukii? Saa 2 usiku hii. Kalo vipi mama? Mbona hujapika mpaka saa hizi? Saa 2 tunakula saa ngapi? Tatizo nini mama? Anakujibu, mimi naogopa bwana. Jiko lako la gesi na ujinga wangu mimi. Sije nikakosea kuliwasha nikachoma nyumba hii. Baba yangu akafa kwa pressure bure, maskini yule. Hawezi kulipa ile hekalu lako. Hekalu? Na kituko ni hiki hapa. Hiyo nyumba mmejenga wote. Hapo ndio masi mama yaishe. Nimekosea mke wangu, basi mama yaishe. Nimekosa mimi. Nimekosa mimi. Nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa huyu mwanamke asinivuruge. Nyinyi mnacheka tu. Lakini kuna nchi za watu huko serikali haidili na wananchi hoja. Inadili na wananchi kwa mbinu kama mwanamke. Jamani, hii barabara vipi? Mbona ina mashimo? Tulishatoa hela za kutengeneza hii barabara. Kwa hiyo unataka kusemaje labda? Kwamba rais amekula pesa, si ndio? Ndo maana yake. Ana maana ajala mwenyewe hawezi akala hela zote zipo. Kwa hiyo atakuwa amewapa mawaziri na mawaziri wengi ni wa kiume. Unataka kutuambia nini? Kwamba rais sio konki, si ndio? Ndio kawaida bana, wasio wazalendo. Let me tell you something. Uzalendo ni mapenzi ya kweli kwa nchi yako na uchaguzi wako wewe wa kuilinda dhidi ya maadui wa nje na wa ndani. Hutatambua maadui bila kuhoji. Hoji, mzalendo wa kweli ni kuhoji. My name is Deo Gratius.
Cheka tu, cheka tu.